Karibu katika ulimwengu wa maajabu. Leo nakuletea historia fupi ya chura Romeo. Chura Romeo ni mpweke ambaye jamii yake imeangamia pata mchumba. Chura anayeaminika kuwa wa mwisho wa aina yake katika ulimwengu ameondolewa upweke. Romeo anayejulikana kama chura wa pekee ulimwenguni ameishi miaka 10 ya kutengwa katika hifadhi ya Bolivia. Wanasayansi wamesema wamempatia mchumba kwa jina la Juliet baada ya safari ya kwenda msitu wa Bolivia. Chura watano wa jamii walipatikana katika vidimbwi vya maji na kukamatwa kwa kusudi la kuzalishana na kupandikiza upya wanyama hao kwenye pori. Teresa Camacho Badani, kuwa kitengo cha viumbe hai katika hifadhi ya asili iliyoko Cochabamba na kiongozi wa safari hiyo, anatarajia kwamba vyura hao wa jinsia tofauti watapendana. Anaeleza, Romeo ni mtulivu na ana mizunguko. Romeo ana afya na anapenda kula, lakini ana aibu na mpole. Juliet hata hivyo ana utu tofauti sana. Yeye ana nguvu sana, huogelea sana na anakula sana. Wakati mwingine anajaribu kutoroka. Vyura watano, wanaume watatu na wanawake wawili. Vyura wa kwanza wa maji kuonekana katika pori kwa miaka 10 licha ya utafutaji uliofanyika katika jangwa la Bolivia. Romeo alichukuliwa miaka 10 iliyopita wakati wanabiolojia walipojua aina ya vyura hiyo ilikuwa katika shida, lakini hakutarajiwa kubaki peke yake kwa muda mrefu. Alivutia hisia za mataifa mwaka mmoja uliopita juu ya kutafuta kwake mwenza. Hata alipewa kurasa katika mtandao wa kutafuta mpenzi. Vyura waliopatikana hivi karibuni wametengwa katika hifadhi ya makumbusho ambapo huko wanapambana na kuhakikisha viumbe hao wanabaki hai. Chris Jordan kutoka shirika la uhifadhi wa wanyamapori ulimwenguni amesema kuna hatari kuwaweka wanyama hao kama mateka. Hata hivyo, kuna vyura wachache sana porini ambao wanaweza kulinda idadi yao kwa muda mrefu. Anaeleza, tuna nafasi halisi ya kuokoa chura wa maji, kurejesha sehemu ya kipekee ya uhai wa msitu ya Bolivia na kuzalisha taarifa muhimu juu ya jinsi ya kurejesha aina sawa ya vyura hao katika hatari kubwa ya kutoweka. Vyura waliopatikana sasa watatibiwa ili kuwalinda dhidi ya ugonjwa unaomaliza viumbe hai wengi aina ya amphibia duniani. Baadaye Romeo atakutana na Juliet kwa lengo la kujaribu kuzalisha vyura wengine ambao baadaye watarejeshwa katika mazingira halisi ya pori. Nchini Bolivia, asilimia 22 ya aina hii ya amphibia hupata tishio la kuangamia na kupoteza makazi, uchafu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa. Teresa Camacho Badani anasema hadithi ya Romeo ni muhimu ili kutoa tahadhari juu ya maafa yanayopata amphibia. Hawakupata chura mwingine wa majini katika mito iliyoko karibu. Hii iliibua maswali na wasiwasi juu ya afya ya mazingira. Anaeleza, ni fursa nzuri sana kutumia taarifa ya Romeo kusaidia kuelewa vitisho hivi, kusaidia kuelewa jinsi ya kuleta aina hizo kutoka nyuma, pia wakati huo huo kutumia fursa ya kimataifa ambayo Romeo na aina zake wanayo sasa, alisema Teresa Camacho Badani. Hii ni makala fupi iliyodondolewa kutoka